Mzaliwa wa Mwanza, pia ni mwanzilishi wa taasisi inayoitwa The Desk and Chair Foundation. Taasisi ya Desk and Chair Foundation ilianzishwa rasmi mwaka 2003 na imeanzishwa na wanamwanza, mimi nikiwa mwanzilishi ambaye naishi hapo Tanzania, lakini wenzangu ni wazaliwa wa Mwanza ambao sasa hivi wanaishi au toka pale tulipoanza wanaishi nchini Uingereza, na tuliona kwamba hili jambo ni muhimu tuanzishe kwa ajili ya sisi tunasema kurudisha fadhila. Mwaka 1902 babu yetu ambaye anaitwa Lada Meghji alitoka India na kuja kuishi maeneo ya Ukerewe, na sisi wote ndio tulipokulia maeneo yale, na nia ilikuwa ni kufungua pale na kuona ni namna gani tunaweza tukashiriki kwenye kuondoa changamoto ambazo zilikuwa maeneo yale. Lakini baada ya kuanzisha taasisi hiyo tumekuwa kwa haraka, na sasa hivi tu kwa sababu muda, kwa kifupi tu nitaeleza kwamba tunajishughulisha na miradi mbalimbali za kutatua matatizo ya jamii 40, yani miradi 40 mbalimbali. Tulianza kazi kubwa yetu ilikuwa ni kuchimba visima vifupi, lakini tembea yetu ya vijijini tulikuta changamoto ni nyingi sana maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tukajikuta kwamba tunaanza kujiingiza kwenye changamoto, kutatua changamoto moja, tunakuta jingine, na hadi sasa hivi tunashughulika na miradi mbalimbali 40 ikiwemo na hao walemavu ambao wametajwa. Sijui hapo mliopo umri wenu ukoje, lakini mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kuweka bango kwenye makumbusho ya Mwalimu Nyerere ambayo mtakuta iko pale kwenye kona. Wakati ule tulimkabidhi mkuu wa wilaya na bango leo nimeikuta. Kwa hiyo mkurugenzi, nitakuletea barua, naomba kibali tena niboreshe ile bango ili historia isipotee. Nilikuwa nikitembea sana kwenye maeneo hayo ya makumbusho ya Mwalimu Nyerere, lakini kwa sababu ya COVID kidogo safari zangu zilipungua na wageni wengi nimekuwa nikileta hapo. Mheshimiwa Mstahiki, wivu ni kitu kibaya sana, lakini wivu kwenye mashindano ni ruksa kwenye dini zote. Leo nimeona majoho hapo, yani nashindwa hata kuvumilia. Wiki iliyopita siku ya Ijumaa pia nilivishwa joho kama hii na university moja ya Marekani, na wakanipa heshima ya udaktari kwa hizi kazi tunazofanya. Kwa hiyo nimeona hii taarifa pia nitoe hapo. Lakini umeongelea swala la walemavu pale, tulikwambia kwamba kuna timu tunaituma hapo kwenye hizi siku mbili tatu ambao watakuja kufanya tathmini kwa watoto au wagonjwa ambao wana hili tatizo la kichwa kikubwa na mgongo wazi. Kutokana na yale tuliongea mahitaji yao ya upande wa gari au bweni. Pia mara ya mwisho nilipofika hapo kwenye maongezi niligundua kwamba watoto hao wako wengi, na kwa bahati mbaya wale wazazi hawana elimu ya kutosha namna ya kuwahudumia hao wagonjwa. Kwa hiyo wakati wote hiyo timu itakuja. Tunachoomba tu mtu mmoja wawili wenyeji wawe nao waweze kutembelewa hao, na gharama zao zote zitalipwa na taasisi yetu. Kwa hiyo hatutakuwa mzigo kwa namna yote kwa upande wa gharama zao. Kwa hiyo shughuli ambazo tumekuwa tukizifanya kwamba tumejenga vyoo bora kwenye maeneo mbalimbali ya jamii, mahospitalini, mashuleni, misikitini. Pia pale hospitali ya Sekou Toure tumeweza kujenga chumba cha CT scan ambayo imekuwa msaada mkubwa sana kwa wananchi wasiokuwa na uwezo, kwa sababu gharama ya CT scan wakati mmoja hapo nchini ilifika hadi milioni 1,100,000, mimi mwenyewe nikiwa muhanga wa hilo jambo. Lakini sasa hivi baada ya kuweka kifaa kile pale, gharama imeshuka hadi 200,000.
Kazi zetu zimekuwa zikitoa ajira kwa vijana wetu pia. Utakuta madawati tunazogawa zinatengenezwa na vijana wetu. Hizi vitanda ulizoona leo pia imetengenezwa na vijana wetu, na baiskeli hizi tunazotengeneza za walemavu pia zinatengenezwa na vijana ambao sisi tunawapeleka VETA, baadaye tunawapa na hizo kazi sisi tunawapa. Kwa hayo mafupi, naomba tu niishie hapo kwa sababu nisiwapotezee, lakini napenda kutoa shukrani zangu za dhati, na pia ujio kama hii tumejifunza kuna kitu kama TAKUKURU Rafiki. Kwa hiyo tunawashukuru, tunawapongeza, na nafikiri tutakapohitaji msaada wenu ya elimu basi tutawaoneni, japokuwa mimi niko Mwanza, lakini na hakika mtakuwa na tawi lenu pale Mwanza. Asanteni sana. Asante.